Mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Asubuhi ya leo nataka kuongea na wewe juu ya to walk by the word, kutembea katika neno. Mwaka huu Mungu alinena nasi akatuambia ni mwaka wa Mungu kutembelea watu wake na Mungu kutenda jambo jipya kwako na kwangu. Lakini ili Mungu aweze kukutembelea na ili Mungu aweze kutenda jambo jipya kwako na kwangu, we must walk by the word. Ni lazima tutembee kulingana na neno la Mungu. Mahali ambao hakuna neno la Mungu, Mungu hawezi kuja. Mungu anaenda mahali kulilo na neno lake, mahali ambao Mungu ameweka neno la Mungu ndani yake na anatembea kulingana na neno la Mungu. Lazima Mungu naye aje hapa. Ningependa tuangalie mambo machache according to the word of God. Wapendwa, kuokoka si shida, kufanyika Mkristo si shida. Unaweza ukafanyika Mkristo, unaweza ukaokoka, lakini ujue baada ya kuokoka lazima utembee kulingana na neno la Mungu. Baada ya kufanyika Mkristo lazima utembee kulingana na neno la Mungu. Baada ya kubatizwa lazima utembee kulingana na neno la Mungu. Kubatizwa si shida, kula sakramenti si shida, kula Holy Communion si shida. Shida ni kutembea kulingana na neno la Mungu vile alivyosema. Watu wanaishi maisha ya kuteseka, wanaishi maisha ya kuwa na hofu, wanaishi maisha ya kuwa hawana tumaini, wanaishi maisha ya kunung'unika, wanaishi maisha ya kuona kama Mungu hayuko. Lakini nataka nikuambia kwamba Mungu yuko leo, kesho na hata milele, na Mungu alikuweko na ataendelea kuweko. Shida ni wewe kutotembea kulingana na maagizo ya neno la Mungu. Na mimi unanisikia? Shida ni wewe. Mungu ana shida, Biblia ina shida, na kwa sababu ya watu kutotembea kulingana na la Mungu, ndio nakuta mtu alibatizwa akaitwa Karo, akaitwa Mary, akaitwa Joseph, na unakuta Joseph akiwa mbali, unakuta Mary akiwa Si tabia za apostle aliye katika Biblia, ni tabia za mtu wa mwilini, ni tabia za mtu wa tabia ya mwilini. Lazima ubadilike na utembee kulingana na neno la Bwana. Amen. Nimesema kubadilika Mkristo si kitu. Unaweza tembea kwa makanisa ya kila aina. Unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kawa mwombaji, lakini mwombaji mnafiki, mwimbaji mnafiki ambaye atembei katika taratibu za neno la Mungu. Naomba Mungu akusaidie utembee katika neno. Mwaka huu utaona mabadiliko makubwa. Mwaka huu utaona Mungu akikutembelea, maana atakuja mahali kuna neno lake. Yule mtu aliyeweka neno la Mungu ndani yake na anatembea kwa neno la Mungu na anatembea kwa maagizo ya Mungu, lazima Mungu naye amtembelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome John chapter 14 verse 23. John 14 23 to 24. Inasemaje? Hebu tuangalie neno. John 14 24 to 20, 23 to 24 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Yesu akaweka wazi ya kwamba mtu akimpenda Mungu atashika neno lake. Kushika neno kumaanisha kutembea according to the word. Amen. Kutembea kulingana vile neno linavyosema. Neno inasema usiibe. Neno inasema usidanganye. Neno inasema usiue. Neno inasema usizini. Neno inasema usidanganye. Lakini unakuta wewe umefanyika Mkristo, lakini unadanganya, unaiba, unaua, unazini. You are not walking according to the word. Unatembea kwa majira yako na mienendo yako, si kwa neno. Yesu akasema mtu akinipenda, halo halo, mtu akinipenda atashika neno langu. Nataka uone, mtu akinipenda, akipenda Mungu atashika neno lake na atatembea kulingana na neno. Alafu baada ya hivyo, mimi Baba naye atampenda, na mimi na Baba tutakuja kwake na tutafanya makao kwake. Haleluya! Swali na kuuliza wewe, ukiangalia wewe ambao ni Mkristo, wewe ambaye mahali uko unaona Mungu alikupenda na Mungu na Yesu wamekuja wamefanya makao ndani yako ama bado? Kwa sababu hapo ndio mtaanza Mungu kukutembelea. Kama Mungu hajafanya makao kwako, na atakuja kwako, na atakuja kwa sababu unashika neno lake na kulitenda. Haleluya! Watu wanatembea wanahama na makanisa, hawataki kushika neno la Mungu, hawataki Yesu akuje ndani yake. Yesu akaweka wazi akasema, mtu akishika neno langu na akinipenda na kushika neno langu, mimi na Baba tutakuja kwake na tutafanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomba maombi lakini hawataki kuangalia the background. Ndio Mungu akuje kwako, kuna vile unastahili kuwa na misingi ndio akuje. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupatie mfano. Saa hii ndio rahisi akuje kwako, mpaka kuwe kuna mambo amefanya 24 to 31. Nasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyo na mpende huyo, ama atashikamana na huyo na kudharau huyo. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini maishani. Si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi. 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Hao ni nyinyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirieni maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama majani la haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika nyinyi enyi imani haba? Msisumbuke basi msiseme tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni ayajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story najaribu kukuelezea juu ya kutembea katika neno, kutembea katika maagizo ya Mungu. Yesu akielezea akasema, ndege wa angani hawapandi wala hawakusanyi wakaweka ghalani, lakini wanakula na wanaendelea. Siku ingine nikaongea nikauliza hivi, kuna kuanga na kiangazi, mifugo inakufa, ng'ombe zinakufa, mbuzi zinakufa, watu wanakufa kwa njaa. Kuna siku umeitembea ukakuta ndege wameanguka anguka wamekufa kwa njaa. Hii inakufundisha nini? Hakuna siku unaweza kukuta ndege wamekufa kwa njaa, kwa sababu ya ukame. Lakini ng'ombe zitakufa, mbuzi zitakufa na watu watakufa. Na ndege hakuna mmoja utakuta mahali zimeanguka anguka zimekufa. Mungu akatuambia ndege wa angani hawapandi na hawakusanyi na wanakula na kunywa. Akarudi akasema tuangalie maua vile inavyomea, ukifika unakuta vile imejipamba iko mazuri, na baada ya masaa fulani inanyauka. Akasema Suleimani katika utajiri wake hakuna siku alijipamba kama hiyo maua. Akatuambia tuache kujishughulisha, kwanza tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na kutafuta ufalme wa Mungu kwanza ni kutembea katika neno. Sema amen. Ni kufanya vile neno linavyofanya, vile neno linavyosema unafanya hivyo, unaenenda according to the word, you walk by the word. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kulingana na neno.
Unaweza ukaomba maombi mengi na ukashindwa kwa nini maombi yako haijibiwi. Ni kwa sababu haukuomba kulingana na neno na hukuenenda kulingana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndege wa angani hawaweki chakula na wanakula na wanaishi, kama ua inaweza kuamka asubuhi ukakuta vile kumeremeta vile iko sawa, na masaa mengine inakauka. Anatuambia sisi ni bora kuliko hayo maua, sisi ni bora kuliko hao ndege. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inaendelea inasema ya kwamba hakuna mmoja kati ya sisi tunayeitishwa na watoto wetu. Mtoto wetu anakuomba kama mzazi umpatie samaki, unampatia nyoka. Ama anakuitisha chapati, unampa jiwe. Akatuambia kama sisi tunajua kupatia watoto wetu hivi, Mungu wetu aliye juu mbinguni, tukitembea katika neno lake, yeye ni zaidi. Si useme amen. Nataka ujue wewe ndio umejikosesha. Wewe ndio umekosa opportunity ya Mungu kwa sababu hutaki kuenenda katika neno. Wataka kuenenda kulingana na wewe, wataka kuenenda na mipango yako. Naomba mwaka huu wachana na mipango yako. Weka neno la Mungu katika mipango yako. Weka neno la Mungu kwanza kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Weka neno la Mungu kwanza. Kama hakuna mtoto wako anaweza kukuitisha chapati ukampa jiwe, akakuitisha samaki ukampatia nyoka, Mungu aliyekuumba na akakupatia uhai na akakuweka mpaka wa leo, hawezi akakupatia magonjwa, hawezi akakupatia mateso. Ni yupi mtoto wako anaweza kumpatia mateso? Kama hatuwezi kufanya hivyo, Biblia inatuambia kama tutatembea katika neno, kama tutatembea kulingana la Mungu, Mungu naye ni mwaminifu. Na ninaamini mwaka huu hakika watu watakaotembea katika neno, Mungu atatenda makuu. Anasema tukitembea katika neno atakuja kwetu pamoja na baba yake watafanya makao. Hebu angalia jinsi ilivyo vema na kupendeza Mungu akifanya makao kwako. Haleluya! Mungu akifanya makao kwako, Mungu akifanya makao kwako, watu wataongea, watanyamaza, watu watakuangalia, watashangaa, kwa sababu Jehova wa mbingu amefanya makao kwako. Gusa mtu mwambie mwaka huu Mungu afanye makao kwako. Nasema siongee na mtu. Mwambie mwaka huu Mungu afanye makao kwako.
Mwaka huu Mungu afanye makao kwako.
Ongea na mwingine. Mwambie mwaka huu Mungu afanye makao kwako.
Mwaka huu Mungu afanye makao kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 13 verse 5. Waebrania 13. Si mtu anisomea haraka please. Hebrews 13:5. Hebrews 13:5. Kuna mtu amefika? Yes please. Hebrews, fungua haraka. Hebrews. Angojea huyu mtu asome.
Mungu anasema hatatuacha wala hatatupungukia. Bwana hatakuacha. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa wale wanaotembea katika neno la Mungu. Bwana hatakuacha wala hatakupungukia. Hebu nisome Joshua chapter 1 verse 5. Joshua chapter 5, 1 verse 5 inasema, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Nataka ujue hivi. Kuna maombi watu wanaomba. Unaweza kusimama ukaanza kuomba ukasema, Mungu, niko hapa Bwana, ona yale ninayopitia. Mungu ulisema hutanipungukia wala hutaniacha. Ulisema utatembea nami, lakini lazima uangalie kwanza kabla hujaomba hiyo maombi. Wewe unatembea katika neno ama umefanya kusoma hiyo mstari? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia unaweza enda kazini mkakubaliana na boss, mwajiri wako, ya kwamba mwisho wa mwezi utapata 50,000, na unaenda kazi siku mbili tatu unaacha, alafu mwisho wa mwezi unataka kuchukua pesa. Makubaliano ni ufanye kazi mpaka mwezi uishe upate 50,000, lakini wewe ulienda siku mbili tatu na ukaacha. Sasa unaposimama kuomba maombi, ukimwambia Mungu, uliniambia hutanipungukia wala hutaniacha, na wewe ndio wa kwanza kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio wa kwanza ukamwacha ukaenda kufanya dhambi, ukamwacha ukaenda kwa mambo yako, ukamwacha ukaenda kushughulikia maisha yako. Biblia inasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Halo, sinaongea na wewe. Utafute ufalme wa Mungu kwanza, na yale mengine Mungu atakuzidishia. Anasema hata kabla hatujamuuliza anajua kile tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua zaidi. Mungu ananijua zaidi. Wewe umemwacha Mungu ukaenda kwa shughuli zingine. Kuna watu, na wewe ukawa ni mmoja, wanakujaga kanisani wakati wamepatwa na shida, wanakuja kuomba wakati wamepatwa na shida. Ile shida ikiisha, nao wanaenda, watangoja wakati mwingine ndio watakuja, na wanaomba Mungu, uliniambia utaniacha. Wewe ndio wa kwanza kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitembea katika neno la Mungu, ukitembea katika neno la Mungu, Deuteronomy chapter 31 verse 6, na nikitoka hapo tutasoma Exodus chapter 15 verse 26. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 31 31 verse 6. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Unapotembea katika neno la Bwana, Mungu atakuahidi kana kwamba atatembea na wewe. Na ile mstari mwingine nilikuwa nimesema atakuja kukaa pamoja na wewe, atafanya makao kwako. Mungu akifanya makao kwako, wakati unapotoka anatoka na wewe, wakati unaporudi anarudi na wewe.
Exodus 15:26. Exodus 13. Amen. Exodus 15, 15:26, 15:26. 15:26. Exodus 15:26 inasema, akawaambia ya kwamba Mungu wako akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutenga masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ahadi nyingine Mungu anaweka kwako. Anasema utakaposikia neno lake na kulishika na kuenenda kulingana na hiyo neno, hatatia kwako magonjwa uliyosikia Misri. Kwa lugha nyingine, magonjwa yanayoshika watu ambao hawako ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe. Saa ingine nasema watu wajiite kwa mkutano. Hello. Nasema watu wajiite kwa mkutano, unajiuliza maswali. What do I mean? Lazima uangalie katika hii Biblia unayoifuata na hii neno unayofuata, waliokutangulia, yale mambo yanayokupata kama Ibrahimu, Isaka, Yakobo, kama wale waliotutangulia kwa imani, kina mitume, je, manabii, haya mambo yanayokupata yaliwapata? Kwa nini nakuja kwako? Hao waliamua kuenenda kulingana na neno, waliamua kutembea katika neno, na Mungu naye akawalinda. Na wewe uko katika hiyo Biblia, lakini hutaki kuenenda kulingana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama utashika neno lake, kama utasikia maagizo yake na kuyashika na kufuata vile anavyosema, magonjwa uliyoyasikia hautayaona kwako. Ninarudia, kama utashika neno la Mungu, magonjwa uliyoyasikia kwa wengine utakuwa unayasikia, lakini si kwako. Kwa maana nitaenenda pamoja na wewe, maana mimi ndiye Bwana Mungu nikuponyaye. Hao ni wale watu wanaonenda katika neno. Mpendwa, usijidanganye. Waanze kusema Mungu alikuacha, waanze kusema Mungu hayuko pamoja nami, waanze kusema Mungu ninayemtumikia hayuko pamoja nami. Ni wewe umekosa kufuata maagizo ya Mungu na Mungu naye akakuacha. Haleluya. Uamuzi ni wako. Anasema magonjwa uliyoyasikia utakuwa unayasikia, lakini si kwako. Naongea na mtu. Mwaka wa 2026, naomba Mungu akusaidie. Huo unafanya kusikia mambo. Unajua kuna vifo vingine haustahili kufa wewe kabisa. Kama mtoto wa Mungu, kama mtu anayetembea katika neno, kuna vifo vingine haustahili kufa. Kuna magonjwa mengine haustahili kuwa nayo. Kuna mateso mengine haistahili kutajwa kwako. Biblia inasema majaribu ni mengi kwa mwenye haki, lakini Bwana humponya nayo yote. Kumaanisha itakuja, lakini Mungu atakutafutia njia ya kutokezea. Lakini wale ambao wako ndani ya Mungu.
Itakuwa na njia ya kutokezea. Pigia Yesu makofi mazuri. Hatukatai majaribu itakuja, lakini itakimbia kwa njia saba. Nasema majaribu itakuja, mateso itakuja, lakini itakimbia kwa njia saba kwa wale wanaomtumikia Mungu. Amen. Wale wanaotembea katika neno la Mungu, wanaotembea katika njia za Mungu, Bwana atakuwa na njia ya wewe kukutokezea. Sijui unapitia hali gani. Mungu atengeneze njia ya kutokezea wewe. Ninaongea na wewe, nasema haijalishi unapitia njia gani, haijalishi uko kwa dhoruba za aina gani, Jehova atafute njia ya wewe kutokezea. Hey! Bwana wa mabwana atafute njia ya wewe kutokezea. Mungu atafute njia ya watoto wako kutokezea. Mungu atafute njia ya mke wako kutokezea. Si kukwama ndani ya mateso, lakini Bwana atafute njia ya wewe kutokezea. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Nikubalie nikupatie 5 points. Mambo matano ukitembea katika neno. Angalia rafiki yako, mwambie ukitembea katika neno, mambo matano yatatendeka kwako. Siongee na mwingine, mwambie ukitembea katika neno, mambo matano yatatendeka kwako. Haleluya. Kwa hiyo mistari nimesoma, those few verses ambao nimesoma, kuna mambo matano ukitembea katika neno la Mungu, haya mambo matano itatendeka kwako. Nasema haya mambo matano itatendeka kwako, hata kama uko wapi, hata kama uko kwa shimo, Jehovah, he will intervene. God will intervene hata kama uko kwa shimo ndani. Amen. Danieli alikuwa katika shimo ndani kwa tundu la simba, Mungu aliingia huko. Haijalishi uko kwa hali gani wewe, haijalishi uko kwa shimo gani, ninaongea na wewe, Mungu amenituma kwa ajili ya wewe, ya kwamba kama utatembea katika neno, hata kama uko kwa shimo, Mungu ataingia huko ndani na atakutoa huko. Mambo matano. Jambo la kwanza, as you walk by the word, hii ndio ahadi Mungu aliyoahidi. Number one, God will heal you. Mungu atakuponya na magonjwa yote. Oh my God. Naomba utembee katika neno mwakani huu na Mungu akuponye na magonjwa yote. Haleluya. Nasema ukitembea katika neno la Mungu, jambo la kwanza Mungu atakuponya, atakuponya na magonjwa yote. Number two, God will provide for you. Mungu anasema kama ndege wa angani wasipokusanya ndipo atashughulika kwa ajili ya wewe. God will provide for you. Ukitembea katika neno na Mungu akutafutie. Bwana, let God provide for you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapatia mfano nikawaambia wakati wa former president our the late Daniel Moi, jamaa mmoja alikuwa anafanya kwa mahoteli na alikuwa mpishi wa kawaida tu. Akaitwa siku moja baada ya rais kuja hapa, akapika ile chakula ya rais kama chef. Alipopika rais akauliza, aliyepika hii chakula ni nani? Yeye akatoka akiwa Hoteli hawezi enda akatafuta mtu mwingine, rais amepika, akaenda akapika chakula, rais akapenda ile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asababishe kitu usakane mahali uko utoke kwa hiyo shimo. Hiyo shimo shetani aliyokuweka, Mungu asababishe kitu utoke. Number 3. Number 3. God will protect you. God will protect you. Mungu atakulinda ukitembea katika neno. Anasema usiogope, mimi nipo pamoja na wewe, nitakulinda kokote uendako, na hilo neno litimie kwako kokote uendako. Mungu akulinde wewe. Nasema popote uendapo, Jehova aliye juu mbinguni anayefanya makao, akifanya makao kwako, ukitoka wewe unatoka na yeye, ukirudi wewe unarudi na yeye, maana Yesu your protector. Hey, haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Mwaka huu ni mwaka wa Mungu atakaye kulinda. Mwaka ukitembea na neno la Mungu, Mungu atakulinda. Amen. Number 4. God will walk with you. Mungu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kutembea na kila kanisa kutoka hapa kwenda mbali, toke uende Uganda, uende Nakuru kwa sababu kuna mhubiri fulani. Nataka kuambia kwenda Nakuru si solution. Kwenda Uganda, kwenda Nigeria si solution. Solution ni ushike neno na utembee kulingana na neno la Bwana. Mungu atakuja hapo ndipo. Amen. Mungu wa Kenya ndiye Mungu wa Amerika. Mungu wa Amerika ndiye Mungu wa Nigeria. Kile kinahitajika ni mtu abadilike moyoni mwake na atembee na Mungu, atembee na neno la Bwana. Lakini si kwa nchi nyingine, ni wewe utembee na neno la Bwana. Amen. God will walk with you. Number 5 ndio ya mwisho. Number 5 inatoka Joshua chapter 1 verse 5. God will bless you and expand your territories. God will bless you and expand your territories. Mungu atakubariki na kuzidisha ama kupanua mipaka yako. Amen. Ukiamua kutembea katika neno la Bwana, ukiamua kutembea katika neno la Bwana, Jehova Mungu aliye hai atakubariki na atapanua mipaka yako. Uamuzi uko mikononi mwako ndugu. Uamuzi uko mikononi mwako dada. Mzee, naongea na wewe. Ninaongea na wewe. Uamuzi uko mikononi mwako. Mungu hakusema ya kwamba atakuponya ukienda nchi nyingine. Anasema ukifuata neno lake ataondoa magonjwa yote uliyosikia. Mungu asemi ukiama uende kwa kanisa hili ingine ndio Mungu atakubariki na kupanua mipaka yako. Ni ukishika neno lake na kulifuata, Bwana atakubariki na kupanua mipaka yako. Amen. Naomba na iwe hivyo ukiwa mahali uko. Bwana ushike neno lake na utembee.